Yo, wagwan wadau. Nani anakumbuka hii Subaru? Kama unaikumbuka, come sit back, kuja nikupeleke raundi, si ndio? Like, share na unifollow kwa hii page yetu. Rumors have it that hii Subaru Leon inajulikana sana juu ya kinyambi inakuwaga nayo na ile kelele hupiga mtaani. Watu wanaipenda sana. The better part of it ni ati hii unacheki hapa ni brother yake, or rather acha tuite sister. Leo nataka tupatane na mwenyewe. Name Mr. Mafia, age 200 years. Juu wenyewe huyu msee ile experience yako nayo na hizi dinga zake. Imagine yeye ndio owner na yeye anakuanga behind the wheels, si ndio? Kila siku kama nikuoneshe. Hii mashini yake inaitangwa FJ14. It went viral the better part of last year juu ya kwenda kuamua gari zingine zikiwa zimekwama. Mad for fun experience hajaikosa kufika.
18 to 20th.
Kabisa.
Karibuni sana wazee.
Fantastic.
Haya.
You can tell ana enjoy chenye anafanyaga. Kama hapa hivi unacheki anasumbua watu na Subaru yake Leon. You can't imagine that ule msee alifika pale akapiga roundabout watu wakashangaa. So history yake venye mimi ilinibamba, sikuwa na otherwise. Mazee ilibidi nimemtafuta nimtembelee. Wacha nikushow. You can see mwenye amebeba kwa gari anaenjoy hadi kuliko driver mwenyewe. Hii story haikuishia hapa. Alishangaza wengi pia kwa vlog zake zingine penye wase walitaka kutengeneza bonfire na hakuwa na kiberiti. Wacha nikuonyeshe venye alifanya. Na bila kupoteza wakati, niliingia kwake asubuhi asubuhi, nikaenda kumtafuta juu tulikuwa tushabonga na simu. Nilipata environment iko fiti, wase wametulia, walikuwa wanapiga wera yao. Kufika tu hivi nilipata mnyama ndio ilikuwa inashughulikiwa shughuli mbili tatu juu ilikuwa jikoni, alafu ndawaonesha picha ya the new look, ilikuwa inasukwa. Chenye tuko tunajua ni kumbe Mafia ako na custom house mzima. Kumbe hii garage yote ni yake na kuna shughuli mingi. To make things better, kumbe alikuwa na shughuli ingine bado huko ndani alikuwa anadinga anaunda. But before that, watch out for part 2 juu ya interview yote.